Kubalia ombi langu. Nawaahidi nitatekeleza kwa kila mlichonituma na mlichoniamrisha.
Mambo vipi? Ah, nzuri. Pendeza.
Asante.
Karibu kwetu.
Asante, nashukuru.
Ndio. Nimekuona jitahidi nini, maana sio kawaida yetu toka wazazi wako walipofariki na wadogo zako wawili. Leo nakuona kijijini kwetu ndugu yangu.
Nimekuja tu mara moja.
Kuja mara moja.
Nimekuja mara moja na nilikuja kufuatilia maeneo, nataka ninunue tumbaku na natafuta eneo kubwa ili niweze nifanye uwekezaji wa tumbaku.
Kuna mashamba ya marehemu babu kule chini. Naweza nikakupa.
Ni kweli na nashukuru, lakini nilishapata tayari, na hapa nipo naelekea mjini ili niende nikaweke mambo sawa, ili baadaye nitarudi, lakini ila tu naomba nikupe kitu kimoja.
Ndio.
Kama hutojali nipatie namba zangu za simu, alafu utanipigia. Kwani una simu?
Simu ninayo, nimeacha chaji tu mara moja.
Ah, umeacha chaji? Basi sawa, haina shida.
Hapo utakuwa umefanya la maana kunipa namba kwa sababu
Sawa. Basi subiri kidogo nikupatie.
yo mimi kwa kweli.
Hamna, kawaida tu.
Umependeza mama, nakumbuka enzi zile za kule kwenye nani tulipokuwa tunacheza mpira kule, unakuja unashangilia mambo moto.
Kweli eh? Eh?
I say.
Basi hata sijali, ngoja nikupatie namba yangu ya simu. Hii hapa.
Nashukuru bwana. Haina shida. Yaani hapa nitakutafuta.
Yaani mpigie muda wote.
Nakutafuta maana aka nakatunza vipi, maana angekuwa chaka nikavutia sigara.
Eti eh? Ah, ni kweli, wala hata usijali.
Haina shida. Mimi nashukuru sana bwana.
Eti eh? Haya.
Ko unaelekea wapi huko?
Yaani hapa nataka nimpigie boda ili aje anichukue. Si unajua tena mambo ya mjini. Yaani hapa nishatembea sana, nimechoka hadi miguu.
Yes.
Yaani nataka nimpigie hapa kidogo.
Basi haina shida. Mbona?
Ila nilisikia kwamba wewe na bibi yani, ila usijali tutaongea.
Haina shida.
Eh. Haya.
Tupo kijijini kwetu bwana.
Ila ngoja nikwambie kitu. Hii hela hapa utaenda tu ununue hata maji. Sawa.
I see.
Hii hapa. Utanunua hata maji njiani, sawa?
I see. I see, nashukuru sana bwana.
Haya, utanunua maji.
Yaani hapo umenifanya nitambe kijijini hapa.
Haina shida. Kweli eh? Haya, haya basi naomba unichukue hapa njiani.
Mungu wangu, Mungu. I see. Chaka.
Niambie wewe.
Mimi kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani unataka nikushauri uweze? Sema, mimi ndio Chaka, tajiri wa mawazo rafiki yangu. Usio na shaka.
Hivi unaonaje maisha hapa kijijini?
Maisha hapa kiukweli sio mazuri. Yaani hata pesa imekuwa kazi. Na hiki kiangazi hata vibarua havipatikani kabisa. Mimi nikipata pesa ya kwenda mjini, Urambo mimi naondoka.
I see.
Mimi nakwambia Yusra ndio mtoto wa kike katoboa town.
Wangu una
Sisi tumebaki hapa kijijini tunang'aza tu sharubu. Eti tunaogopa kwenda mjini. Si uboya au mwanangu?
I see, mwanangu. Unajua nini? Juzi bwana mimi nimekutana naye pale. Umeona? Nimeongea naye. Umeona? Nikamzuga kama mimi nina simu. Umeona? Aliniuliza simu, nikasema nina simu. Umeona? Akanipa namba yake ya simu. Umeona? Aliponipa namba yake ya simu, umeona mimi nikachukua. Mwanangu mimi I say, akapendeza kishenzi.
Amependeza. Mjini mwanangu sio poa. Mjini pazuri.
Mwanangu, ujue Yusra sio poa.
Eh bana yule mtoto yule.
Ana mchuzi. Yuko pale, pesa iko njema.
Kweli.
I say, Chaka mimi naenda mjini.
Sasa sisi tunafeli wapi? Au sio?
Mimi naenda mjini.
Sasa tunaona tumeongea sana. Au sio? Sasa acha mimi niingie kwenye bana hapa nikachukue keni kamwagilie ndugu yangu aisee.
Poa, nyie kalimeni, mimi mwanangu mimi mambo ya kulima nimeshachoka. Mimi nataka niende nikale zangu bata town.
Au
Unaona wakina Harmonize wakina Diamond wenyewe wako na nini? Wewe hutaki kuna nini?
wewe usijali rafiki yangu, mimi mwenyewe ngoja nikamwagilia nakuja sasa hivi yani town tunaonana.
Wewe lima bwana, mwagilia visivyokuwa bwana.
Au sio?
Mimi mwenzako mwanangu, haya maisha.
Muda si mrefu yani tutaonana town.
Lakini ipo hivi mwanangu Chaka.
Oya.
Yaani mambo akiwa safi kule. Mimi siwezi kusahau jembe langu mwanangu.
Mwanangu wewe tangulia, mimi niko nyuma yako.
Cha msingi dua zako tu mwanangu.
Hamna noma pamoja.
Nakukubali jembe langu.
Poa poa wewe.
Chaka huyu. Huyu jamaa naye si ataacha nini masiga. Sasa mwanangu, hii michongo ya kiume mwanangu.
Oa. Au sio?
Nimekwambia wewe sitaki sasa hapa kijiji kizima uelewe sawa?
Wezo, niaminie mimi ndio Chaka.
Au sio?
Nikausho.
Mimi wewe, wewe mimi.
Pamoja mwanangu.
Imeisha hii.
Hamna noma.
Pamoja sana mwanangu. Ah, siku mbili tatu.
Ndio za nyumbani.
Nzuri.
Kenya.
Kimya.
Mbona umeadimika?
Ah, mimi nipo tu mpenzi wangu. Utaenda wapi? Sema tu na harakati za shamba shamba tu hapa, lakini mimi nipo.
Ndio kama hata kama shamba ndio hata kutafuta ndio.
Unajua nilimuona Chaka juzi, nikamuuliza, "Umeona shemeji yako?" Akasema kuna siku mlionana naye. Umeona? Na huu mguu unauona hapa ulikuwa ni kwa ajili yako.
Kama ningesingetokea ungefikaje?
Ah, mimi hapa yani lengo langu hapa nilikuwa nataka nipite pale kwa shangazi yako hapo napenda penda. Najua niagize kale kadogo kale. Sababu mpenzi najua hata.
Sasa kama mbinu nazijua kunitafuta muda wote.
Ah, ndio hivyo. Lakini kitu kimoja, mpenzi wangu Vivian. Unajua wewe ni mwanamke pekee ambaye ninayekupenda. Wewe pia ndo mwanamke ambaye umechukua nafasi kubwa ya moyo wangu. Faraja ya moyo wangu mimi ni kukuona wewe. Na katika kijiji hiki nakiona kizuri kwa ajili ya kampani yako mpenzi wangu. Kuna kitu kimoja nataka nikuombe kama utakuwa tayari. Vivian, kutokana na msongo wa maisha ya hapa kijijini. Unajua wewe mwanamke mzuri sio ya kwako mpenzi wangu. Mimi bwana nenda nikahaso mjini.
Yaani uende mjini. Afu mimi unaniachaje?
Unajua kitu kimoja unashindwa kuelewa mpenzi wangu. Mimi hapa mimi siwezi nikusahau wewe. Na hii pigana pigana yote ili maisha yetu tu mimi na wewe yaje kuwa mazuri tukiwa na familia yetu mpenzi wangu.
Nikwambie kitu. Asilimia kubwa vijana wanaenda mjini hawarudi, na waga wanapotoshwa huko, wanasahau na huko nyuma waliomwacha. Hivi ukienda mjini ukutana na mwanamke mzuri, mimi utanikumbuka kweli? Na wanawake wa mjini jinsi walivyo, tunavyowaona hata kwenye matv wanavyokuwa wamependeza, hivi ufike kule ukutane nao, mpenzi wangu jinsi ninavyokupenda.
Mpenzi wangu nasi.
Nitakuwa nimekupoteza ukienda jamani.
Mpenzi wangu sikiliza nikwambie.
Sema tu kama umekuwa umeamua kuniacha tu ndio sababu ya kuwa unaenda huko.
Hapana, hapana, nisikilize mpenzi wangu. Hao unaoona kwenye TV wote, unaoona wapi? Uzuri ni wa kwao, lakini wewe tu ndio wa moyoni mwangu. Unawazidi wote.
Kuna vishawishi utapata huko mjini ambavyo vya kufanya mimi kijijini unisahau na usahau kama tumetokea wapi.
Hapana, hapana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi naenda na haso kwa ajili ya wewe. Umenielewa? Naomba unielewe mama. Najua baraka zote za kwako ndo zitaniongoza nipate maisha mazuri. Sasa kushaniwekea vinyongo hapo. Na maana unatamani mimi niende kuyakuadhilika mjini.
Hapana, sio kama nakuwekea vinyongo, ila ndo nachokwambia, kwa sababu watu wengi wanaenda na hawarudi, na wakishapata maisha wanasahau huko nyuma kama kuna mtu alimwacha. Ndio endapo huko unapata mtu, unapata maisha yako, endelea na maisha yako. Utanikumbuka mimi wa kijijini. Msichana utakuwa umeniacha hivyo.
Mpenzi wangu, nikwambia kitu kimoja, niamini mimi. Ninayokuambia yanatoka moyoni. Kwani hapo kuna wasichana wangapi? Kijiji kina wasichana wangapi? Eh? Wasichana wenyewe wajipendekeza kwangu mimi siwataki. Mbona mimi sijakuacha? Hivi mimi ndo nitoke hapa nende mjini mimi nikuache wewe? Hebu niamini mpenzi wangu. Kwa nini usiniamini? Naomba uniamini mama. Sawa mama.
Wasichana wa kijijini wameshindwa kushawishi kwa sababu jinsi walivyo, wanavyoona wakavi, unavyoona tu mimi. Yaani ukienda huko mjini kuna vishawishi vingi, unajua mpenzi wangu. Kwa hiyo kunikumbuka mimi itakuwa ni vigumu, ila kama umeamua. Sawa bwana, sasa mimi nitafanyaje wakati ndio umeamua?
Lakini tambua kama ningeamua bila kushirikisha ningeondoka tena hakuna mtu angenifunga kamba. Nimefanya busara yangu mimi kukuaga mpenzi wangu. Kwani unakuwa na vinyongo vya kiasi hicho lakini mama? Eh?
Na maisha ndio kutafuta paka lini?
Ah, yani mimi naenda tu. Yaani miezi mitatu tu mimi naenda nakuja kukuchukua. Yaani nikishafika pale mimi na Na nikishapata kazi tu ya kueleka pale napanga chumba. Nikishapanga chumba sina kuijia tu, mimi nitakaa peke yangu. Kwa hiyo mimi naenda kuandaa maisha mazuri. Eh? Mama huyo.
Haya mpenzi wangu, niambie unatarajia kwenda lini?
Mimi nitakwambia tu kama ninavyoanza kukwambia leo, maana ni maandalizi ya safari kama ndio imekuja wazo. Siku ya kuondoka mimi sikuacha kuaga mpenzi wangu, sawa?
Sawa, ni maandalizi ya safari lakini haya,
Sio na wasiwasi, sawa mpenzi wangu.
haina shida. Unajua tena mimi mama ule ugonjwa bado unamsumbua. Ngoja nikamchukulie dawa kwa tutaona jioni tutazungumza.
Basi poa, hata wasiwasi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia, lakini angalia usinde ukashawishika huko.
Ondoa shida mpenzi wangu.
Haya.
Mwacha mpenzi wangu, bado nampenda. Ila naamini hata kupambana. Kufanikiwa lazima nirudi mpenzi wangu.
Maisha tunaona ni magumu hapa. Yaani winkabyala wana bingi lakini winkagaiwa. Uwezo mwanangu. Uwezo.
Namba.
Njoo hapa. Mwanangu, ulikuwa wapi? Mimi nimefika muda mrefu babako hapa. Kuna jambo ulisema kwamba utaniambia. Ni jambo gani?
Okay. Samahani baba kidogo, nachukua kitu.
Haya. Fanya haraka. Aha. Haya mwanangu, hebu niambie nikusikie.
Unajua mzee wangu, nikitafakari maisha tunayoishi mimi na wewe ni maisha ya chini sana.
Naam. Mhm.
Na mimi kama kijana nilikuwa natamani babangu siku moja uishi maisha mazuri.
Maisha mazuri kama yapi?
Ndio. Nilikuwa naomba kitu kimoja mzee wangu kama hutojali.
Kitu gani mwanangu?
Nilikuwa naomba unipe ruksa yako niende mjini kutafuta maisha.
Maisha mwanangu.
Ndio.
Mhm.
Na mimi nikifika mjini nitafanya kazi kwa bidii, nije niondoe umaskini wetu hapa nyumbani baba.
Sawa kabisa mwanangu.
Kwa na mimi natamani kitu kama hicho. Nilikuwa naomba ridhaa yako mzee wangu, maana najua baraka zote zinatoka kwa kweli mzee wangu.
Mwanangu, inabidi nicheke. Ninacheka kwa furaha ila nacheka kwa uchungu.
Sijakuelewa baba, unamaanisha nini? Umenikubalia?
Sijakukubali. Kwa sababu kwanza nikikuona hivi mimi babako nafarijika kuliko nisipokuona, kwa sababu kule mjini kuna maisha makubwa sana, kila kitu kinahitaji pesa kuzidi kijijini. Kwa hiyo mwanangu, swala tu la kwenda mjini kulingana na mimi baba yako nimeshazeheka na sina nguvu na rasilimali tunazo, sikukubali mwanangu kwenda mjini.
Lakini baba, mbona ukimwangalia mtoto wa mzee Hasani pale, yule Yusra, nimekutana naye juzi hapa.
Na
Ameshakuwa na maisha mazuri sana. Kipindi kama unafahamu maisha yako alikuwa magumu sana. Na Yusra yule alikuwa hana chochote pale mjini, kijijini. Lakini leo hii kaenda mjini na maisha mazuri. Baba, wewe hutaki tuishi maisha mazuri? Mimi ndo mtoto wa kiume, yule mtoto wa kike anaweza, mimi wa kiume nitashindwa kweli baba?
mimi nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Mimi ndio niliyokuzaa wewe. Kitu ambacho ninachokuambia mwanangu, naomba nisikilize. Natamani uende mjini, lakini kule mjini kuna shida. Mimi babako nimesema kwamba sitaki ukaenda mjini, utaadhirika.
Sawa mzee wangu, lakini tambua kitu kimoja, ukitambua mzee wangu. Haya maisha tunayoishi hivi, tunayatamia hivi, tutazeeka nayo sisi hivi hivi.
Kwa hiyo ningeruhusu tu mimi nikaenda mjini. Ni mwaka mmoja tu mzee wangu. Hapa nyasi tunatoa, tunaweka hata paa zuri. Mimi sidhani na vijana wenzangu kuwa wanamcheka, sisi tuna maisha ya chini hapa kijijini, ukiona kila shida kwetu. Ikitokea hata michango ya shuleni hatuna, hata mzee wangu inashindikana. Nimeshindwa shule, wewe mwenyewe ukiwa shahidi. Vifaa vya shule tu kulipia imeshindikana, nguo za shule zilishindikana mzee wangu. Yote hayo mimi nilikuwa unajua kabisa shuleni nilikuwa na akili kiasi gani. Nimeshindwa kwenda shule kwa sababu ya haya mambo. Mzee wangu nakuomba. Naomba nijitahidi nafasi yangu hii, nami nikahangaika angalau nijaribu kwenye upande wa maisha ya mjini.
Kuna kitu kimoja mwanangu, Uwezo nakwambia. Habari za mjini, watu wakishaenda kule mjini wanakuwa ni chokoraa. Wakienda kule mjini wanajiunga katika vikundi vya madawa ya kulevya. Wakienda mjini wanaenda katika vikundi vya uvutaji wa bangi. Kwa hiyo mimi kama mimi nakutetea mwanangu, umeona, wewe ndio mwanangu wa kwanza wa pekee ambaye utakayenisaidia. Rasilimali zote mwanangu mimi nakukabidhi wewe. Maisha yatafutia hapa kijijini, lakini kama ukisubutu kwenda mjini litakalo kutokea huko mwanangu, usije kwangu.
Lakini mzee, tambua wewe ni watu wa baraka zangu kwangu mimi.
Mimi nimekataa, mimi baba yako kwenda mjini.
Sawa, lakini ni hofu yako tu mzee wangu. Tambua hata watu, yani hata hatujafika mjini lakini tunaangalia hata kwenye TV. Watu wa mjini wote na maisha mazuri. Sisi tunakalia humu kwenye manyumba ya nyasi ya hivi. Sawa mzee, mimi ngoja niendelee kupika.
Mwanangu, kuondoka ndio unaenda?
Mimi ngoja nikaendelee kupika, naendelea kupika mzee wangu.
Kapike, lakini mwanangu usithubutu kwenda mjini mwanangu, utaadhirika. Mimi baba yako na mpaka nimekulia kwenye hii nyasi hii. Hii ndio ilionikuza mimi na wewe ndio nimekuzaa katika nyumba hii. Usiende mjini, nisikize mimi baba yako, ila ukienda tu utaadhirika. Tumeelewana mwanangu?
Sawa baba, lakini kwamba kitu kimoja, nami uendelee kutafakari hili jambo na mpango wa kuishi maisha mazuri. Ah, binamu yangu mwenyewe.
Fresh.
Mwanangu. Naona unazidi kunenepa tu.
Haya maisha ndo haya haya, si unajua?
Eti.
Hey.
Kama sasa Wini.
Aha.
Unajua wewe ndio binamu yangu.
Ndio.
Upande mwingine dada binamu, au sio?
Ndio maana nakupenda.
Ah, ese. Sasa kitu kimoja nataka.
Aha.
Unaona muondoko huu?
Ndio tuseme safari au?
Unajua kitu kimoja? Wewe ndio msiri wangu. Natambua nimempata Vivian kupitia wewe. Lakini katika safari yangu hii sikupenda Vivian atambue mimi nimeenda wapi.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu hii Vivian nilionana naye nikamwambia nataka nije. Lakini hakufurahisha yale maneno nimwambia mimi naenda mjini.
Kwa nini sasa?
Ah, tunajua mambo ya mapenzi. Najua hali. Yeye yeah, anachodhania kwamba mimi nikienda kule, unajua nisijua tena si vijana, najua mimi nitafanyaje. Sasa kitu kimoja, wewe usimwambie kama mimi nimeondoka leo, sawa? Akija tu akakuuliza kwamba ameenda wapi, mwambie wewe utambui chochote.
Sawa. Nimekuelewa.
Lakini hiyo unaonekana unaoguna kama vile unaonekana yule pale wewe na yeye ni kama vile katikati nini? Kuna kitu. Sasa wewe jifanye unamwambia.
Hamna bwana, mimi nakutania tu.
Sasa umeona kingine mzee Masamaki, sitaki umwambie. Kwa sababu mimi wewe ni mwana, unajua wewe japo ni dada binamu, wewe ni mwana. Mambo yangu mengi unatambua. Na ndio maana sikutaka nikufiche kwa hili, sawa? Kwa hiyo usiniangushe.
Sawa, siwezi kukuangusha hata siku moja.
Sasa mwanangu mimi sina muda mwingi wa kuongea, sawa? Kama unavyotambua, hata saa sina ndugu. Unajua tena mambo haya.
Ila una vituko.
Unajua yaani ukiwa una mke wa safari, sasa umesikia? Kwa mtu ukiwa na mke wa safari, kitu kimoja, na hili bonge baba, eh? Nakuletea tena.
Hebu acha kunitania huko.
Nakuletea tena lingine, sawa?
Muone.
Ah, ise.
Umzaniaye ndiye kumbe sie. Hivi kweli Uwezo ni wa kuniacha mimi? Jinsi mapenzi tuliokuwa tunaendelea nayo. Kwa kweli sidhani. Ila kama ndo kaamua kuniacha, sawa bwana. Mungu yupo. Mungu yupo kwa kweli. Ila siamini kama kweli kaniacha. Hivi hivi bila kuniaga kabisa, mimi mpenzi wake kabisa, ondoka bila kuniaga. Nisikate tamaa.
Huenda Mungu akanisaidia mbele ya safari.
Abitu chumba cha mtihani naingia, sijasoma hata siku moja, swali yote naangalia, sijaweza jibu hata moja. Penzi mimi naangalia, mambo mengi naona vioja, au mshamba na hisia, sijapata jibu. Hebu ngoja nimweleze nani hisia zangu, bado sijaona, naumiza sana kichwa changu, naona vioja.
Odi. Asante.
Lolisu lumo duhu gendeleaga ila
Eh. Eh. Habari za
Wafikira hena wahusigula mwamgili mulanje miti.
Hudumia nini kaka? Na supu, chai, chapati.
naomba chapati na chai.
Eh, mwamgili mapema duhu.
Chapati ngapi?
Nipe mbili.
Mbili na chai.
Babu ya baba.
Chapati zinaonekana nzuri. Za moto, za baridi?
Nipe za baridi, za baridi.
Haya, sawa.
Alafu usiniangalie mimi, sawa?
Hakuno.
Hudumie, hudumie.
Eh. Eh. Kondaga na moyo. Eh. Gizile kama kuita mwili kunafahamu. Eh.
Baba. Na nini?
Anamiza ile maji ya kunywa. Tamu sasa. Eh, kiboko nyinyi mnajua kupika. Hatari.
Umesomea.
Aisee.
Eh.
Sasa nikulipe tu na hela yako eti? Haina shida.
Ene
Nashangaa dada yangu, yaani kwa sina hela, nilikuwa na hela mfukoni.
Unakujaje kula hela bila kujisachi?
ukikaliga oitana usome
Dada mimi
Sitania akili, ofisi ya watu.
ala nitana baba iza
Sasa kutangaza dini hapa.
ewa kali haya usote mwana
hapa nimekuja hapa nilikuwa na hela mfukoni. Nashangaa sina hela.
Imeenda wapi? Sasa chuma ulete hapa. Naomba unipe hela.
kena ganolinga bana bane aduku
Nilikuwa nayo lakini sina hapa.
Sifanyi kazi ya hiyo.
uwe ula babula niliki haya
Sitania akili yako.
Sio nakutania dada, sio nakutania dada. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ize baba kana jina kabe
Ngoja kwanza dada.
Utanipa hela yangu.
mwana
Tuaibishana hapa mbele za watu. Mimi nikwambia
Utanipa hela yangu.
kumbe wakati
sikiza sana.
Siendi kukopa vitu mimi.
alwalile lwalile na haya lishino sasa noitira kwa wala kama mwane
Sikiza nikwambie dada yangu. Haya ndio maisha, mimi nilikuwa na hela kweli.
Usichezee ofisi ya watu. Hii ni kazi.
oh kuyo mwana wa wala mukalete iwe
Ndio hapo sasa.
Lakini mama, mimi nimekuja na hela lakini yani nashangaa sina
alena kale
Hela iko wapi?
mfukoni.
Toa hela.
wakikala sasa ndamkuya marehemu ana
Mtania akili. Simu huna.
Sina kitu, sina kitu.
ala mbona mzika kuwe sasa
Vua kofia, vua na viatu.
Lakini dada usinifanyie hivyo.
wewe ulikuwa huna simu ndio maana
Mimi ni binadamu kama wewe.
Vua kofia, vua viatu au acha suruali.
yani
Sasa nahitaji suruali dada yangu.
Usitanie akili.
haya
Usivunje chupa.
sana.
Unakujaje kula hela una?
Lakini mimi nimekuja tu na hela lakini nimejipata sina hela sasa.
Sasa hela unachuma ulete.
Usifanye hivyo, unaniaibisha.
Sifanye mitaila. Sawa. Tena koma leo ndio mwisho la mwanzo kula kwenye ofisi yako. Tena kwa vyombo. Vyombo unaosha uoshe.
Sasa dada, mambo ya vyombo yanatokea wapi?
Vyombo unaosha uoshe. Afu wenzako wanaonekana jeuri. Tena unaonekana jeuri kabisa pumbavu sana.
Dada, unatokea wapi?
Vyombo unaosha uoshe.
Sasa unanifanyia nini? Dada yangu, sawa, haina shida. Lakini hao vyombo mwenyewe.
Sabuni hapo hapo na vingae. Visipong'aa rudia mara tatu. Naomba
Dada yangu.
osha vyombo. Umeshiba hapo, tumbo limejaa. Naenda baba. Ukimaliza hapo ende huko chooni. Unakuja habari zako. Osha vyombo. Ukivunja hivyo vyombo utaenda kuolewa na mume wako. Maana yeye ndo anajua uchungu wa hivyo vyombo. Tumeelewana?
Dada unakovuka mbali sasa. Unanidhihaki.
Kwani wewe ni mwanaume wewe?
Lakini dada yangu taratibu tu, sio unakuwa unaongea hivyo maneno kila moja.
Wewe huu mgahawa ungeulizia kote, wengine wote wananijua Totola, yaani mgahawa wangu. Hajai kula mkosa akili kama wewe. Osha chako.
Sawa.
Alafu mimi nauzia wateja wenye akili timamu, sawa? Yaani ukijua kama ni punguani sio unakanyaga kwenye ofisi yangu. Tumeelewana? Kimeng'aa hicho.
Unaona hapa kimeng'aa.
Haya, ika. Sai, napita huko pia wana wateja wale wanaokuja katika barabara bado hawajaja. Tumeelewana?
Naomba nisamehe dada yangu. Yaani hapa ni unaona kama ningemaliza
Dada, usitumie wateja hapa nakuja kuhudumia huko. Ukivunja wewe unaenda kuolewa na mume wako. Taratibu. Hivi mbona sijang'aa? Na mafuta. Na mtoto wako huo usije tena hapo. Pumbavu sana. Nataka tena.